Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imetupilia mbali pingamizi lililoletwa na upande wa utetezi la kupinga nyaraka za kuthibitisha utendaji kazi wa mfumo wa benki uliotolewa na shahidi wa saba wa upande wa Jamhuri. Akitoa uamuzi huo mdogo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema tafsiri aliyoitoa wakili wa utetezi inapingana na pingamizi lililoletwa na wakili huyo na kutupilia mbali pingamizi hilo, ambapo nyaraka hiyo imepokelewa kama kielelezo cha nne mahakamani hapo kwa upande wa mashtaka. Awali akitoa ombi hilo la pingamizi, wakili wa utetezi Fridolin Gwemelo ameiomba mahakama hiyo kutokupokea kielelezo hicho kwa kuwa hakijaonyesha ubora wa matukio waliokuwa wanatumia wakati wakirekodi tukio ambalo linadaiwa kufanyika Januari 22, 2021. Wakili wa serikali Ofmed Mtenga amesema hoja zilizoletwa na wakili huyo hazina mashiko kwa kuwa hajataja kifungu chochote cha sheria kinachopinga nyaraka hiyo kutokupokelewa mahakamani. Akiongeza hoja hizo, wakili wa serikali Felix Kwetukia amesema kwamba wakili alipaswa kusubiri kielelezo hicho kipokelewe mahakamani hapo ndipo aweze kujadili kilichopo ndani yake. Kielelezo hicho kililetwa na afisa TEHAMA wa moja ya benki hapa nchini ambaye amesema kazi yake kubwa ni kusimamia na kuhakikisha mifumo ya benki hiyo inafanya kazi. Mawakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Faudhia Mustafa pamoja na Fridolin Gwemelo. Mawakili wa upande wa jamhuri ni Felix Kwetukia, Tasila Gervas pamoja na Ofmed Mtenga. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 28, 2021 ambapo mashahidi wa upande wa jamhuri wataendelea kutoa ushahidi wao mahakamani.